Ndugu zangu wa Tanzania, kuelekea katiba mpya, tukumbushane ni kitu gani tunakitaka. Dunia ya sasa, ukitaka kudanganywa ni wewe umependa tu kudanganywa, lakini ukitaka kujua ukweli na kutaka uhalisia wa mambo ni rahisi sana. Kauli mbiu kwenye katiba mpya ni nini? Riziki inatoka kwa mkoloni inarudi kwa Watanzania. Msingi wa riziki ni ardhi. Bas, tukishapata ardhi tutakuwa dikteta wa kila kitu unachokijua wewe. Yaani tupewe uhuru wote, lakini tusipopewa uhuru wa kuimiliki ardhi ya Tanzania na vyote vijazavyo, hakuna uhuru tuliopewa. Wamarekani wanateseka na uhuru kwa sababu hawakupewa uhuru wa kumiliki ardhi ya Wamarekani. Waingereza, Ulaya yote, Ulaya Magharibi yote wanateseka kwa sababu hawakupewa umiliki wa ardhi yao. Walipewa uhuru wa kuvua nguo, uhuru wa kuitukana serikali, uhuru wote unaojua wewe, lakini sio wa kuimiliki ardhi yao kama raia wa nchi husika. Nchi zote zenye machafuko yasiyo na maelezo, msingi mkuu ni kwamba ardhi ya nchi husika sio mali ya wananchi husika, bali ni ya kikundi fulani cha watu wa nchi husika. Fanya uchunguzi uje unipinge. Kuna rafiki zangu huwa mna catch feeling nikikemea dini, lakini mtanielewa tu huko mbeleni, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa ni yule radical Christian. Hamjui mimi ni radical Christian kipindi hicho, kabla sijaonyeshwa ni namna gani Ukristo ulivyo daraja la kulifanya bara la Afrika liendelee kuwa maskini. Mimi nililelewa na Wakatoliki. Nyie mnaona hivi vishule na hospitali ambavyo Wakatoliki wameviinstall, mnaona kwamba wanatusaidia sana. What if I told you these are just snares? Vipi nikikwambia kwamba hivi vifacility vya afya na elimu ni mitego? Mtanielewa tu, wachokonozi wameshanisaidia. Mfumo mbovu utengenezee mfumo sahihi kupambana na huo mfumo. Unajua shida kubwa ya rais wetu Magufuli, aliamini yeye kama yeye angeweza kuleta mabadiliko kwa Watanzania. Kumbe kitu angetakiwa kukifanya ni kutengeneza mfumo wa kupambana na ule mfumo mbovu. That was just a mistake of our late Magufuli. Hapo tu ndio ilikuwa shida. Sasa sisi tumeshajua mfumo mbovu unaotengenezea mfumo sahihi. Heche ametupa baadhi ya mambo ya kuzungumzia kwenye katiba mpya. Heche alikuwa Clouds Media jana asubuhi, ameongea mambo mengi sana. Watangazaji wa Clouds baadhi wameuliza maswali mazuri, baadhi hawakuuliza maswali mazuri. Najua Clouds ni media ya watu binafsi, kwa hiyo inajiendesha kulingana na misingi ya mwenye chombo chake. It's a private media. Watanzania mnatakiwa mjue hivi, unavyomuona mwandishi wa habari hayuko pale kwa ajili yako wewe. Yaani mwandishi wa habari unavyomuona sio kwa ajili ya kubeba changamoto zako wewe na kuzitafutia suluhisho. Hapana. Mwandishi wa habari wa TBC, kituo cha habari cha taifa, yuko pale kwa ajili ya serikali ya CCM. Yaani yuko programmed kuitetea na kuipigania serikali ya CCM. Mwandishi wa habari wa ITV, Steve Clouds, Wasafi, wherever mnavijua, hivyo ni vyombo vya habari vya mabepari. Kwa hiyo hakunaga mwandishi wa habari yuko pale kwa ajili ya kumtetea Mtanzania. Waandishi wa habari wote duniani ni wanafiki. Hiyo uiweke kwenye akili yako. Ila baada ya kuja hizi digital, watu kama sisi tunaongea, ndio tunaweza tukaleta kero za jamii na kuleta na suluhisho ni hili. Kwa sababu mwandishi wa habari yeye, yani ukitaka kujua namna gani waandishi wa habari wanavyofanya kazi, soma Injili nne za Yesu. Namna gani Yesu alikuwa anaulizwa maswali, staili ile ile dunia nzima inatumika leo mpaka kesho. Kazi ya mwandishi wa habari ni kuuliza maswali, apewe majibu. Mwandishi wa habari hanaga labda ufikiri labda hii inaweza ikawa ndo suluhisho la matatizo ya jamii. Mwandishi wa habari ni kukutegatega kama Yesu alivyokuwa anategwa tegwa. Kwa hiyo Clouds, big up, mmeuliza mazuri na mabaya pia ya kijingajinga mmeuliza, lakini I know kwa nini mmeuliza ya kijingajinga. Nyinyi ni private media, mnafanya kazi kulingana na misingi yenu. Sasa ni kitu gani Heche amesema? Kwa muktasari kabisa, Heche amesema hii nchi maendeleo hayawezi kuja bila katiba mpya, kwa muktasari kabisa. Na kwa muktasari kabisa, Heche naye anapenda Chadema nao wawe madalali wa mali za Watanzania kama alivyo CCM. Yaani Chadema nao wanatamani kuonja kile kiti cha udalali kama CCM alivyo dalali. Hivyo ndivyo kwa kifupi naweza nikakupa maudhui yote ambayo Heche alikuwa anayazungumzia kulingana na kinachoendelea kwenye taifa letu. Nilichokipenda kwa Heche, na baadhi ya hawa watangazaji wamemuuliza maswali mazuri, ni vitu ambavyo huwa anavipigiaga kelele hapa. Kwa mfano, huwa anasema wazi, ukitaka kuwa tajiri wa daraja fulani kubwa, lazima uwe kwenye orbit ya CCM. Yaani huwezi kutaka kuflex maso zako uwe tajiri mkubwa ndani ya nchi ya Tanzania, CCM wasikupe hicho kibali. Wewe unataka kuwa tajiri. Je, kama wewe utajiri wako utawafinance akina Tundu Lissu, akina Zitto Kabwe, akina Chauma? Kwa hiyo huwezi kufanikiwa katika nchi ya Tanzania unless wewe uko chini ya CCM. Hichi kitu nakisema sana kwa sababu yes, iko hivyo. Kwa sababu dola ni CCM na CCM naye ana mabosi wake, si ndio maana yake?
Biashara za watu kuharibika, kuharibiwa, labda kama unatuunga mkono au sisi wenyewe, mtu anayefanya biashara kuingiliwa kwenye biashara zake. Ndio haya mambo tunayozungumza. Waache watu wawe huru, watimize wajibu wao wa kisiasa.
Sasa mtu ungeweza ukaniuliza swali straight moja kwa moja kwamba tunawezaje kuitoa serikali kwenye kuingilia watu katika kupambana na umaskini wakiwa na itikadi tofauti za kisiasa. Mimi nimeamua kwa Chauma, yule ameamua kwa Chadema, yule ameamua kwa CCM, lakini serikali haiwezi kuwaingilia wakiwa wanapambana kujikwamua na umaskini. Serikali kunyang'anywa mali za Watanzania kwa sababu CCM wanavyokukandamiza usifanikiwe kiuchumi kisa tu wewe ni mwanachama wa chama fulani, kwa sababu CCM ndo anayemiliki hii nchi. Kwa hiyo dawa ya hiyo article kwamba CCM wana mandate ya kukuminya kwa sababu ukiwa tajiri na ni uko mrengo mwingine unaweza kutumia utajiri wako kufinance hicho chama. Ni CCM kunyang'anywa mali za Watanzania. Katiba mpya, ardhi na vyote vijazavyo ni mali ya Jeshi la Kujenga Taifa. Yaani CCM anatakiwa afanane na wengine, mali zirudi kwetu. Tunavyoongea sasa hivi mali za Watanzania si anazo CCM. Ni kitu gani unachokimiliki wewe? Nchi nzima CCM wanaidalalia. Huwezi kuzuia, katiba sina waruhusu. Kwa hiyo ndio maana anakuja na solution. Heche anakuja na sijui usalama wa taifa, ni hakuna kitu kama hicho. Mali za Watanzania ambazo wanamiliki CCM zinarudi kwa Watanzania chini ya Jeshi la Kujenga Taifa. Alafu kuna kitu kingine nataka niwasaidie Watanzania. Tukishapewa hii nchi, kihistoria mimi nimeanza kufuatilia siasa kuanzia Mrema yuko kwenye ubora wake, wote ni marehemu, Mrema na Mkapa wote ni marehemu. Hao ndo walinifanya nikaanza kufuatilia siasa. Kuna kitu nimejifunza kuanzia Mkapa akampa Kikwete, Kikwete Magufuli. Kuna tabia moja inafanywaga, na kwa kifupi hii tabia ni ya kutuvuruga sisi wa Tanzania. Mkapa alipompa Kikwete hii nchi, kazi ya Kikwete ilikuwa ni kudeclassify, kumvua nguo Mkapa kwa mabaya yake aliyoyafanya dhidi ya kwenye uongozi wake. Magufuli alivyoipokea hii nchi kutoka kwa Kikwete, naye Magufuli alikuwa anafanya hicho kitu hicho hicho. Ukiwa na akili ndogo unaweza ukasema wanafanya kitu kizuri. Ukiwa na akili ndogo unaamini kwamba watu wanafanya kitu kizuri, kudeclassify makosa ya mwenzako. Kinachofanyika ni kuleta taharuki, kwa sababu hawa watu wana nguvu, hawa watu wana fan base wamezitengeneza, yani kuna clubs wamezitengeneza kubwa sana. Kwa hiyo hapa kunakuwa na ndo kutekana inakujaga hapo hapo. Yani hii kutekana kuindana inakuja hapa hapa kwamba regime, uongozi fulani umeingia ukaanza kuvua nguo uongozi uliopita. Tutakachokifanya tukishapewa hii nchi, kitengo cha declassify and classify, manake kutunza nyaraka za nchi hizi ziende kwa wananchi na hizi zisiende, ni kitengo cha Jeshi la Kujenga Taifa. Yaani kama unavyoiona IRGC Trump hawezi kuielewa, ndivyo JKT na kwenda kujengwa, kwa sababu JKT ndio wa Tanzania halisi. Nitakupa mfano halisi. Angalia blanda ya Kikwete kwenye masuala ya bandari sijui ya Bagamoyo. Magufuli akaja akadeclassify. Kwa hiyo kukawa na klabu mbili zinazozana hapo. Klabu ya Kikwete, klabu ya Magufuli. Hapo wanaochezeshwa akili ni wananchi. Kumbuka watu wote hawa wakikosa power ya wananchi wanakuwaga ni useless. Kwa hiyo kwenye katiba mpya rais na Na baraza lake la mawaziri kazi yao ni kuapa nitaitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na weledi. Swala la kutunza siri toa. Kipengele cha kuapa kutunza siri za nchi kinahamia kwa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu hapo ndipo zinakwenda kukaa classified documents. Lazima serikali kuu inyang'anywe classified documents zote ziingie kwenye kitengo cha Jeshi la Kujenga Taifa. Manake JKT inakwenda kuwa ndo moyo wa kuiendesha nchi ya Tanzania. Vyama vya siasa vitakuwa ni matarishi, ndiko tunakoelekea. Yaani ninachokisema kama hakitekelezwi, sitakuwa na nchi kama ya Marekani tu, nchi kama ya Uingereza tu. Si mnataka hivyo tuwe na nchi machafuko machafuko tu muda wote, si ndio? Yaani hamtaki maendeleo eh? Kwa sababu ukiacha chama cha siasa kumiliki mali za nchi, kwa hiyo kila tajiri inabidi akiabudu chama cha siasa chochote kitakachokuwa madarakani ili mambo yake yaende. Hatutaki huo upumbavu. Je, kwa sababu kwenye katiba mpya kuna mabadiliko mengi sana. Maanake tutaanza upya usajili wa ardhi lazima, kwa sababu wale marais wetu ma JKT local residential leaders au president lazima wafanye mahesabu ya mashamba yao wanayokwenda kuyamiliki. Tutakwenda kwenye usajili mpya wa ardhi, kuua kesi zote za ardhi. Yaani kesi zote za ardhi tutazimaliza tukishapata katiba mpya. Sasa hivi kesi za ardhi bado zitakuwepo huko mahakamani sana, lakini once tumepata katiba mpya, kesi za ardhi zote zitakuwa zimekufa. I'm telling you, sisi sio wajinga wewe. Tunalazimishwa sisi ni wajinga kwa kutumia vyama vya siasa na dini. Kansa ya maendeleo ya bara la Afrika ni multipartyism and religious institutions. Lazima niwaambie watu ambao wana pragmatic mind wakafanye uchunguzi wao. Kingine Heche amekizungumzia ni project za Magufuli zote kufa. Kwa nini project za Magufuli zimekufa? Jibu ni simple. Magufuli alikuwa anajaribu kurudisha nguvu ya maendeleo kwa raia. Maanake alikuwa anawanyang'anya mabepari. Nani angesupport hiyo mission yake? Aliye madarakani mtu mwingine na ana ideology zake. Yeye anaamini kwamba nguvu zinatakiwa wapewe mabepari ndio mabepari wapeleke kwa wananchi. Wakati mabepari wakishapewa nguvu, kazi yao ni kunyonya tu raia. Ametoa mfano wa bandari ya Kwala imekufa. Kwa nini imekufa? Maanake kama bandari ya Kwala ingeoperate Magufuli alivyokuwa anataka, kuna baadhi ya mabepari mambo yao yasingeenda vizuri. Kwa nini kila sehemu ni sehemu ya kupakia mizigo na sio kama Magufuli alivyolenga kwamba kila kitu kiwe Kwala? Watu wanatengeneza fedha. Sasa hivi kila mtu ni bosi. Kipindi cha Magufuli bosi si alikuwa Magufuli tu.
Kuna watu wanahujumu uchumi wa nchi hii. Kwa mfano Dar es Salaam sasa hivi imegeuzwa karibia sehemu zote zinakuwa ICDs, zinakuwa bandari kavu. Foleni congestion, ukipita ile barabara ya kutoka kule Buguruni, ile barabara inaitwa nini ile? Mandela Road. Ni chaos. Lakini tulikuwa juzi tu serikali hii, kwa sababu sio serikali mpya hii, rais aliyepo alikuwa makamu wa rais. Wao ndio wameanzisha Kwala Dry Port pale na wamegawia nchi zote maeneo. Burundi wamepewa eneo lao, Kongo wamepewa eneo lao, Zambia wamepewa eneo lao. Zile nchi zote 8 zinazotutegemea sisi kwa kutumia port yetu ya Dar es Salaam wamepewa pale. Kwa mzigo ukitoka bandari ya Dar es Salaam moja kwa moja unapelekwa Kwala, na maroli yote yapakilie kule Kwala kwenda yanakwenda. Otherwise tungekuwa na reli tungeweza kuwa mizigo yote ikitoka bandarini na ingia kwenye reli moja kwa moja, kama ni Zambia moja kwa moja Zambia. Lakini mizigo yote ilikuwa inapelekwa Kwala. Sasa hivi hiyo hiyo serikali chini ya miaka kadhaa imebadilisha kule Kwala tumejenga kwa zaidi ya bilioni 400 na kitu, nitakumbuka nilikuwa bungeni. Sasa mizigo yote imerudishwa Dar es Salaam. Kila sehemu inafunguliwa ICDs.
Sasa tukitegemea mtu mmoja kuleta mabadiliko katika nchi, hakuna mabadiliko yatakayotokea. Mabadiliko huletwa kwa mfumo sahihi ku replace yule mfumo mbovu. Profesa Mrindoko amemaliza kazi, lazima nimpe credit. Hapa ilikuwa ni Jeshi la Kujenga Taifa ndilo linalosimamia uchumi wa nchi. Wewe unafikiri aingie CHADEMA, aingie CHAUMMA, yeye anapewa script. Hey, script ni hii, icheze, unaweza ndio icheze. Huwezi toka.
Lakini kama tunategemea mabadiliko ya nchi kuletwa na individual, haijawahi kutokea. Nchi ipi ambayo mabadiliko yaliletwa na mtu mmoja? Mabadiliko huletwa na mfumo. Kwa kama Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania liliamua kwamba bana, bandari kavu ya Kwala ndiyo kitovu cha mizigo ya nchi za jirani, period. Hakuna discussion. Ni tajiri gani anaweza kuicorrupt JKT? Lakini kuicorrupt wizara yoyote ile Tanzania kitu rahisi, kwa sababu wizara zetu zote zinajiendesha kibiashara na kisiasa. Ukienda wizarani kama wewe sio mzungu, mchina, mwarabu, huwezi kuhudumiwa unavyotaka unless ujitambulishe kama wewe sijui umetoka, umeagiziwa na Nape, umeagiziwa sijui na you know what I'm talking about. Mnajua kuna majina ukiyataja huko wizarani utahudumiwa haraka. Tunauaje siasa na biashara ndani ya wizara zetu kama sio Jeshi la Kujenga Taifa? Huhitaji mtu mkali kama Magufuli, unahitaji mfumo utakaotoa mfumo mbovu. Tumeshamaliza. Kwa hiyo Bwana Heche, we don't need you to be in office. Hatukuhitaji wewe kuwa pale, tunahitaji mfumo utoe huo ujinga. Heche amezungumzia kitu ambacho nakijua sana, magonjwa yanavyoletwa Tanzania. Tuna ndugu yetu Shabibi ameshatuambia wazi mpaka dawa feki zinakuja. Sasa issue ya vyakula feki, kama dawa feki zinaingia, vyakula feki si ndio rahisi? Sasa uhitaji CHADEMA, uhitaji Chauma kuja kusimamia hicho kitu. Jeshi la Kujenga Taifa. Nimewaambia idara ya afya itatuchukua muda kuinyang'anya serikali kuu na ikaja, kwa sababu idara ya afya hapa makanisa yapo. Ndio maana nikiyashambulia makanisa kuna watu hawaamini kwamba tuna uwezo wa kujinasua kwenye huu mtego wa makanisa kuwa daraja la wazungu kulinyonya bara la Afrika. Tunaweza tukatumia hata muongo mmoja na nusu. Tunaandaa generation tu, tukatengeneza hospitali zetu, tukaua hizi hospitali za mabepari. Swala la chakula nimeshasema lazima kila mkoa utakuwa na JKT Center na lazima tutaanzisha kitengo chetu cha JKT Quality and Control. Hasa na TBS ambayo ni politicized and commercialized office. TBS ina authorize mpaka hata masigara. TBS ina authorize mpaka sumu watu wale. Sisi zinaua taratibu taratibu. We have a lot of, you know, tunahitaji JKT Quality and Control kwa ajili ya, yani sawa TBS yupo lakini na JKT Quality and Control decentralized but organized. Kila mkoa utakuwa na hichi kitengo. Lazima kila mkoa uakti kama nchi katika kupambana kuleta maendeleo. Kwa kila mkoa lazima uhakikishe ujue raia wake wanakula vyakula gani. JKT Quality and Control, JKT Center litakuwa ndo jawabu la hichi anachokisema Heche, vyakula feki vinavyoongeza magonjwa. Magonjwa yanatengenezwa bwana Heche. Mimi nimesoma sayansi. 60% ya somo langu la sayansi nimelifanyia maabara. Tumejifunza vitu vingi sana. Na at the time nilikuwa najifunza nilikuwa sielewi, lakini nimekuja duniani ndo nimeelewa vizuri. Kwa magonjwa hutengenezwa, ndio inakuja dawa. Bila vita kutengenezwa, viwanda vya silaha vingekuwepo. Msikilize Heche hapo akidai hii kitu nilikuwa naijua. Msikilize hapo Heche kidogo.
Level ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza imekuwa kubwa sana. Kwa mfano magonjwa ya figo, watu wanafanya karibia familia nyingi sasa hivi, vitu ambavyo tulikuwa hatusikii, kuna watu wanafanyiwa dialysis kwa magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa ya pressure, sukari, si nini. Kuna vyakula vingi sana na madawa ya binadamu yanaingizwa nchini humu yakiwa hayana viwango, yakiwa yameharibika, yakiwa kwa njia za kifisadi. Hii ndio kazi ya ulinzi na usalama, ndio kazi kwa mfano idara ya usalama wa taifa kusimamia. Hiyo ni kazi ya msingi kabisa, kwa sababu unahangaika na Heche, inaingia aspirin inaenda kuua mdogo wako figo, alafu anaenda kufanyiwa dialysis anakufa. Wewe mtu wa ulinzi wa kamati ya idara wa idara ya usalama wa taifa, simamia haya madawa feki yanayoingizwa nchini au ambayo hayana viwango.
Huhitaji usalama wa taifa eti ku control vyakula feki vinavyoingizwa nchini. Nchi ikishakuwa ni yetu bwana Heche, hilo tatizo dogo. Tukisema hatuhitaji chakula fulani kije nchini, tumemaliza. Kwa sababu sasa hivi ukisema hatuhitaji chakula fulani kije nchini, njia za kuingiza ziko nyingi. Wizara, we know how our ministries operate. Tunajua wizara zetu zinavyojiendesha, nisiongee sana. Lakini nchi ikishakuwa ni yetu bwana Heche, ni tangazo, tunatangaziana tu.
Watanzania msile chakula fulani, period. Vyakula vyetu hivyo. Alafu Watanzania labda mpaka tuanzishe media yetu. Vyakula vingi tunakula tunaprogramiwa na media. Huwa hatubiriani miogo ilivyo chakula bora kuliko mkate. Hatubiriani magimbi ni chakula bora kuliko hayo maspaghetti mnakula huko madukani. We don't have our hatuna hizo media za kutuprogram kuanzia tukiwa wadogo tunakuwa tunaambiana. TBC limeshatengenezwa kuwa lijiendeshe kibiashara. Kwa hiyo litafute matangazo ya kibiashara. Matangazo ya kibiashara nayo yana condition zake. Kama private media ndo tunajua kabisa hizo za kutumalizia mbali ili tuibiwe vizuri. Kwa lazima JKT anzishe media yake. Na hii media yetu haihitaji hizo brand kubwa kubwa kuja kulazimisha maudhui fulani. Kwa sababu we know big brand control the contents of the media. Unavyoona brand kubwa ziko kwenye media fulani, wao ndio wanao control maudhui. Nilikuwa sijui, ndio najifunza siri za dunia. Watu wanakuletea brand yao milioni 100 kwa mwaka, wanakuambia haki za wanawake. Unaona ni kitu kizuri sana, eh? Huko kwao haki za wanawake zikoje? Wanategemea wahamiaji uchumi wao kwenda. Tanzania kuwa mjinga katika dunia ya leo ni unataka tu. Yaani ni wewe umeamua bana, mimi nataka niwe mjinga tu. Najua kuna watu wako very sensitive ukigusa dini, lakini gentlemen, I used to be radical Christian. Yule Salamu Maria umejaa neema. I used to be. Lakini as long as nimesoma science nikamwambia tulia, fanya hii research. Nimewahi kufanya research nilipewa ya miaka 4. Nawaambia wazi leo sasa. Miaka 4. Hii research nilikutana na Wachina tu wakanipa huko. Unajua mimi kama ninavyoongea ongea hapa ni mtu ambaye tukiwa tunaongea vitu intellectual utanijua kwamba huyu mtu anajua kufuatilia mambo ya duniani. Kwa hiyo wakanipa kazi ya kufuatilia dini. Mimi nilikuwa sijui, nilikuwa tuna wananiambia yani unajua unapewa assignment kachunguze hichi kanisani. Na sio kanisa moja, unaambiwa pita madhehebu kadhaa. Nilifanya miaka 4. Hii research inakuja kukamilika, mimi nilipewa dola 200. Kazi nimefanya miaka 4 napewa dola 200. Sasa na 450,000. Nakumbuka na ichange ile hela ni dola ni 450,000. Kwa hiyo ninavyokuambia najua ushetani wa dini. Believe me. Although bado naenda kwa kanisani. Kwa sababu mimi ninachoamini hizi dini tutazitengeneza zifate tunavyotaka sisi na sio wanavyotaka wao. Niwakumbushe Watanzania kwa sababu kuna watu wamesha catch feeling kwenye issue ya dini. Religious institution must assimilate with our culture. Kama vile Wamarekani wanavyopiga kelele Uislamu wa assimilate na ushoga wao. Basi kwetu sisi wa Tanzania Ukristo lazima uta-assimilate na utamaduni wetu. Mtu ataniambia kivipi? JKT kishachukua nchi, decentralized but organized. Kitu kidogo. Yaani nchi ikishakuwa tu decentralized but organized, huwezi kupata ujinga kama ule eti Gwajima anaipa nchi masaa kadhaa imfungulie makanisa yake. What? Issue ya kanisa la Gwajima la Ubungo ilikuwa ni rais wa eneo la Ubungo kumwambia Gwajima, if this does not align with our policy of this place, close it up. Kama hii kitu haiendani na sisi, funga. Ilikuwa ni rais wa pale. Issue ya Gwajima ilikuwa sio ya kwenda eti serikali kuu. Serikali kuu kivipi inadili na mtu mdogo kama Gwajima? Alafu unganisha doti, mtu yuko Marekani anakuambia anaenda kuwafundisha Watanzania uhuru wa kuabudu. Tunakusanya ushahidi wa Tanzania ni kitu gani tunakitaka kwenye katiba mpya. Kumbuka matatizo tunayoyapitia kwa sasa, mhandisi mkuu ni Mwinyi. Yes, if you didn't know, now you know. Kama ulikuwa hujui, sasa umejua. Mhandisi wa matatizo yetu ni Mwinyi kabisa, kwa sababu yeye ndo aliruhusu, kwa sababu ubepari ni flood gate, ni geti kubwa la uchafu wote unaojua wewe. Ubepari. Angalia Marekani. Tuendelee na Heche hapa kwanza, anatupa za ndani ni kitu gani tunachokihitaji.
Kwa mfano miji ya pembezoni kama hii ni miji ambayo inapaswa ku attract ya baharini, inapaswa ku attract watalii wengi sana. Watu wanakuja utalii wa fukwe hizi, sisi tume Dar es Salaam hii. Unaenda mji kama Berlin. Berlin ina attract watalii 500,000 kwa siku. 500,000. Tanzania hii na vivutio vyote tulivyo navyo, tuna ukisoma takwimu za serikali ni watalii milioni 1.4 Kwa mwaka mzima. Berlin inaingiza 500,000 kwa siku. Ukienda nchi kama Morocco inaingiza watalii milioni 19 kwa mwaka. Sasa kwa mfano sisi fedha ambazo ni za uhakika tunapata, na watalii wengi sasa hawaji tena kwenye mji wa Dar es Salaam ambao walipaswa kuwa na watalii wengi kuliko hata mbugani. Watalii wengi sasa wanaenda mbugani, na tunachofaidi pale ni entrance fee tu, ile gharama ya kuingilia ambayo ni dola 80 per person. Piga mara labda watu milioni 1.4, nao 1.4 unazungumzia wamehesabu mpaka sisi ambao ukikatiza unatokea kule kwetu Serengeti ukaingilia polini watakuhesabu kama mtalii. Mabasi yanayopita watakuhesabu kama mtalii, kama watu ambao wamepita mbugani. Wale zile hela za kulala labda kitandani ambao ni mahoteli yako mle ndani ambao mtu analipa mpaka dola 1000 ambayo ni milioni 2.6. Mahoteli mengi yale ukiangalia ni ya watu wa nje, ni ya Waarabu, ni ya Wazungu, ndio mahoteli mengi yamejaa kule. Kwa hela ambayo Mtanzania anafaidi ya moja kwa moja ni dola 80, na ukiangalia utalii ndio umeingiza fedha nyingi sana sana, na hoteli watalipa hoteli levy, service levy, watanunua labda nyanya humu ndani, lakini sehemu kubwa ya ile hela ambayo mtalii analipa inaondoka nje ya nchi, inaondoka nje ya nchi. Sasa fikiria huu utalii tu, idara ya usalama wa taifa ingekuwa inasimamia vitu kama hivi, kwamba jamani, tunafanyaje kuimprove utalii? Moja, Dar es Salaam isigeuzwe kuwa parking ya maroli.
Heche anajua matatizo ya Tanzania, lakini hana formula ya kuyaleta ya kutatua matatizo ya Watanzania. Yeye anajua kuyaelezea tu na kulinganisha na ukienda sijui nchi gani nchi gani. Hichi kitu sikipendi sana. Maisha ni kuishi Watanzania, maisha sio kushindana. Maisha ni kuishi. Nikuulize swali. Wakati Soviet wana launch satellite yao ya kwanza, China alikuwa hali gani? Kwa sasa China haendi huko juu kama wa Soviet. Maisha sio mashindano. Maisha ni kuishi. Na kuishi ni kuivuta hii hewa ya Mungu na kupata chakula. Kwa hiyo unapotaka maendeleo unahitaji kucontrol mazingira yako na kuya exploit unavyotaka wewe ili kufikia kama wale wengine ambao wamekuacha. Si ndio maana yake? Heche ameshatuambia wazi kwamba mbuga zetu, tunajua mbuga zetu sio zetu, zimeshauzwa siku nyingi. Sawa? Yaani system imeuza kila kitu, inajulikana. Yaani kuna vitu vingine, ndio maana naambia Tanzania, kuna vitu vingine tutavipata faster, kuna vingine tutatumia muda kuvipata kwenye katiba mpya. Heche akili yake ni kwamba yeye ili serikali iwe efficient kwenye kuleta maendeleo, anaamini kwenye usalama wa taifa. Sasa hivi tuna usalama wa taifa, uko makini sana, wala siwezi ku underrate. Yaani uko makini vizuri, kwa sababu kama usalama wa taifa umefanikiwa kutuokoa kwenye janga ambalo lilikuwa ni kubwa kabisa la Oktoba, we have the best secret service agents. Yaani usalama wetu wako vizuri sana, wala siwezi ku underrate. Eti wakafuatilie sijui vyakula feki, dawa feki, bandari kuuzwa, mbuga kuuzwa, wakati wanaouza ndio wanaowapa hao secret service agent kazi. Mimi ni secret service agent, nimepewa kazi na huyu ambaye anadalalia mali za taifa. You understand what I'm talking about, Bwana Heche. Secret service agent anakufuata wewe Bwana Heche kwa sababu unahatarisha usalama wa nchi, ambao amani ya nchi ikipotea, wale ambao wamepewa udalali wa kuinyonya nchi nao watashindwa kutunyonya, na hao ambao wamewapa hii au wanyonyaji nchi nao watakosa. Yes, secret service agent lazima akufuate wewe Bwana Heche na sio akafate. Come on Bwana Heche, you know what I'm talking about. Unanielewa ninachotaka kusema Bwana Heche? Kwa hiyo dawa ni nchi kutoka kwenu nyie political parties ikarudi kwetu sisi kama jeshi la kujenga taifa. Mfumo mbovu unautengenezea mfumo sahihi. Mfumo sahihi ni nchi irudi kwa wananchi. Tumepumbazwa kwa kupewa maarifa ambayo sio. Mimi natoaga mfano wangu, siwezi kuwa darasani wanakuja wa Marekani wananiambia wanataka kunipeleka Marekani. Unavyokuwa umezaliwa Moshi unawaza kwenda Marekani, nani ataijenga Moshi? Alafu baadaye wanakuja wawekezaji wanaijenga Moshi. What a stupid education curriculum we have.
Heche, mbuga zimeuzwa kwa sababu ya mfumo mbovu wa nchi. Manake kila anayeingia anajijali yeye na tumbo lake na kizazi chake. Kwa hiyo dawa ni nchi kutoka kwa madalali, political parties, ikarudi kwetu sisi. Tutaandika script tunawapa nyie. Ni kitu gani tunakitaka mkicheze, mkitekeleze. Kama mwezi tunawatoa. Hapo nchi itakuwa stable. Msingi wa nyumba huwa unachimbiwa chini. Msingi imara, jengo haliwezi kuyumba. Kazi ni kama tofali liko vibaya unatoa tofali, nyumba iko pale pale. Nyumba haiwezi kudondoka. You know what I'm talking about. Kwa hiyo Bwana Heche kutuambia kwamba unaweza ukaspeed maendeleo kwa kutumia idara ya usalama wa nchi sio kweli. Sijui Secret Service agent, usalama wa nchi sio kweli. Usalama ni usalama, na usalama tutakwenda kuimarisha kweli kweli. Yaani katiba mpya mbona tunamaliza kila kitu? Kwa sababu nimeshakwambia katiba mpya mtu anaapa sio kwamba nitalinda siri za nchi. Swala la kuapa siri za nchi inahamia kwa jeshi la kujenga taifa. Nyie mnaapa nitaitumikia jamhuri kwa uadilifu na uzalendo. Hiyo swala la kutunza siri tunaitoa.
Na ndio ubora wa demokrasia. Lakini cha pili, Kenya is not the same. Kenya isiyo ya Moi. Nenda uambie wa Kenya leo warudi kwenye serikali ambayo haikuwa ya county. Angalia maendeleo ambayo Kenya imefanya kwa sasa. Kabla ya katiba mpya, kabla hizi county government hazijaja na devolution, angalia na Kenya iliyokuwepo. Wakenya wako mbali sana yani mbali mno. Ndio maana uchumi wao ukiangalia budget yetu kwa mfano ni trilioni 62. Budget ya Kenya ni trilioni 100 na kitu. Double the budget ya kwetu. Lakini Kenya ni ndogo kwa size, Kenya ni ndogo kwa population kwa Tanzania. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mabadiliko waliyofanya ya kikatiba na ya kiuongozi.
Hivi Watanzania naomba niwaulize swali. Maendeleo ni nini? Yaani mtu akiuliza maendeleo, unajua ndio maana vijana wetu wanapenda kuishi maisha yale wanaita fake till you make it. Manake ishi kwa kuigiza wewe umeshafanikiwa mpaka siku unafanikiwa. Ushakusikia hiyo fake till you make it? Mtu ana njaa na marafiki zangu madalali, mambo yakienda ovyo anakukopa mpaka 2000 ya kula ugali, lakini ukimkuta ana simu ya 500,000, ana yani nguo tu kama 300,000 na simu ya 500,000, alafu ana 2000 ya kula ugali. Ni kitu gani nataka kusema? Heche anataka kutubaka akili kwamba Wakenya wana maendeleo kuliko sisi, wakati juzi wa Kenya walikuwa wanataka kuchoma bunge na ikulu kisa ugali umepanda bei. Heche, msipende kutufananisha Tanzania na Kenya hata siku moja. Acheni hiyo kitu. Hebu acheni. Wakenya wameshatudhihirisha kwamba wao hawana maendeleo. Kwa sababu maendeleo ni kulicontrol tumbo lako kwanza. Yaani kama bado unaliwaza tumbo lako, mtu yoyote ambaye akiamka asubuhi analiwaza tumbo hana maendeleo. Mtu mwenye maendeleo ni mtu kama Bakhresa, hawazagi tumbo kabisa, ameshamaliza. Lakini mtu yoyote ambaye kabisa, yani hata kama umelicontrol tumbo lako kwa wiki, kwa mwezi, kwa miezi 6, bado wewe hauko kwenye level ya maendeleo. Maendeleo mtu ambaye katika yani kuanzia Januari mpaka Januari nyingine hawazagi tumbo. Yaani akijisikia kula popote pale anaingia sehemu yoyote anakula. Iwe ni mgahawa wa 5 star, 6 star, wherever. Yeye ameshatoka kwenye swala la kuliwaza tumbo. Hasa Wakenya wanaliwaza tumbo, unasema wana maendeleo kuliko Watanzania. Umeshawahi kusikia Watanzania wanaweza kulichoma bunge na ikulu kisa ugali umepanda bei? Heche hapo umetukosea. Kingine swala sijui maji nini, issue ya maji na nini, Watanzania hawajamilikishwa nchi yao. Umeona kule Manyara watu wanatolewa sehemu yao ambayo ni nzuri, eti mwekezaji ameiona. Mwekezaji ameijuaje? Kwa hiyo literally hamtupi elimu sahihi, mnatupumbaza ili mlete wawekezaji, si ndio? Tunaelekea kwenye ma AI na marobot. Elon Musk ameshasema wazi dunia inaelekea kwenye kitu kinachoitwa deflation. Yaani huu msamiati inflation tunakoelekea utakufa, tutakuwa na deflation. Bidhaa nyingi, huduma nyingi zinazofanywa na marobot na ma AI kuliko binadamu. Sisi Watanzania tumejiandaaje? Bado mko mnatuchezea akili zetu, mnaigawagawa hii nchi yetu. Sijui Manyara kuna nani nani nani. Watanzania tunahitaji kitu kimoja. Heche kaongea mengi sana, lakini kwa muktasari ameweka wazi hakuna maendeleo ya kweli katika taifa la Tanzania bila katiba mpya. Lakini hapo hapo akachombeza kwamba na wao wanataka waidalalie nchi. Sasa nikwambie Bwana Heche, CCM atupe kwanza nchi sisi kama jeshi la kujenga taifa, alafu ndo mjibizane na CCM, kwa sababu sasa hivi ukimpush CCM to the corner, CCM atatutoa sadaka sisi kama kilichotokea Oktoba. Kwa hiyo wewe mwambie CCM aipe jeshi la kujenga taifa hii nchi, ardhi na vyote vijazavyo. Tutafanya assessment ya mali zetu, Tulizouza miaka 100, mia ngapi, tutajua tutazikomboa vipi, kwa sababu tunakwenda kuwekeza kwenye elimu na nini, watoto wetu watafute teknolojia. Vilivyowekezwa miaka 30 40 tutajua tutavikomboa vipi. Vya kukomboa papo kwa papo tutavikomboa papo kwa papo. Kesi za ardhi tutazimaliza. Tutaanza kuwa empower wanawake wetu inavyotakiwa, kwa sababu ufalme hujengwa na wanawake. Nisisahau kuambia Watanzania kuna sheria za kubadilisha. Tuanze kuwalinda wanawake zetu, waanze kutengeneza generation yenye nguvu kama wa Iran. Kwa hiyo Bwana Heche, issue ya nyewe kupewa nchi sawa, tunataka tuwape nchi, lakini kwanza kabla hatujawapa nchi nyie, CCM atupe kwanza mali, alafu tuandike script, alafu tuwape nyie script muicheze, kwa sababu kwa sasa mwandika script ni CCM, director ni CCM, mwigizaji ni CCM. Sasa tunataka script na udirector vije kwetu, alafu tukishaandika tuna direct sisi. Yaani kazi ya vyama vya siasa ni kucheza tunavyotaka sisi, Jeshi la Kujenga Taifa, na sio kwa sasa nyie ndo mnatulazimisha tucheze mnavyotaka nyie. Wenye akili kubwa mnanielewa. Heche, nashukuru sana umekuja, umetupa mwanga ni kitu gani tunakihitaji katika katiba mpya. Ardhi na vyote vijazavyo ni mali ya Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa ni kila Mtanzania anayepambana kutafuta ugali wake wa kila siku ndani ya ardhi ya Tanzania. Huyo Mtanzania anahitaji elimu sahihi ya nchi yake. Kwa sasa hatupewi elimu sahihi, tunapewa elimu za Hollywood, elimu za kujiuza, mnajua hizo elimu. Lakini ardhi yetu hawa wanaleta wawekezaji, bandari zetu hawa wanapewa wawekezaji, madini yetu hawa wanapewa wawekezaji. Sisi uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuandamana, mnajua na vingine. Tanzania, let's be vigilant. Tuwe makini tunataka nini kwenye katiba mpya. Tuwe makini na wanasiasa, tuwe makini na wasomi uchwara wanaolipwa na mabepari, tuwe makini na taasisi za kidini. Hao watu wanawatumikia wazungu literally. Nikupe ushuhuda, kamsikilize Ezekiel wa Moravian Mbeya, anakuambia ardhi ya watu wa Mbeya ni mali ya Moravian, kanisa la Czechoslovakia. Ile inatosha kukupa picha taasisi za kidini zinampigania nani. Gwajima amelitekenya taifa, wa Marekani wanakuja wanasema wanakuja kutufundisha uhuru wa kuabudu. Unganisha hizo doti basi. Picha ulioni? Tanzania, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Watanzania chini ya Jumuiya ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tuelimike, tusiwe wasomi.